Nataka nizungumzie habari ya nyota inayochukuliwa toka tumboni mwa mama. Toka tumboni mwa mama. Nikizungumzia vile kuna mtu leo unateseka. Unanisikiliza, huenda sio jirani yako kawa ni wewe. Unateseka. Lakini mateso unayoteseka kuna wakati mwingine unawaza Mungu hayupo. Kuna mahala ukiingia kwenye Biblia, Biblia inasema hivi: nalikupanda ukiwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu mbele ya macho yangu? Ina maana Mungu anaweza kumleta mtu duniani akiwa mtu mzuri kabisa, akiwa safi kabisa, lakini namna ambavyo kutokana na maisha yake anavyoishi anajikuta amepitia matatizo fulani kutokana na tumbo ama na ukoo uliomzaa ama na familia aliyotoka ama na ndugu aliyoishi nao ama na watu waliomlea ama na shule aliyosoma ama mazingira aliyokuwa ama namna alivyokuwa kwenye yale mazingira ama lile anga alilokuwa. Mtu anapata matatizo, anaharibiwa kwenye maisha kutokana na mazingira aliyokuwa, aliyozaliwa. Ukiingia kwenye Biblia pale tunamuona anasema kitabu cha Wafalme, kitabu cha Zaburi sura ya 51 mlango wa 5, anasema mama yangu alinitunga mimba hatiani. Lakini hafafanui hapa, haelezei hatia hii ni hipi ambayo mama yake amemtunga mimba akiwa katika hali ya hatia, kwamba mama yangu alinitunga mimba hatiani. Maana yake kuna shida wakati akiwa ndani ya tumbo la mama. Unaelewa maana ya mama amenitunga mimba hatiani? Maana yake mama yake wakati anamtunga mwanae mimba hakumtunga kwenye njia za halali. Yaani wakati mama anataka kukuzaa ili wewe uzaliwe, ili mlazimu mama anywe dawa za mganga. Unasikiliza kwa makini sasa, kwamba kuna mtu niko na wewe sasa hivi tunazungumza, unaomba sana kwa Mungu, unatoa fungu la 10 vizuri. Halo, ndani yako roho yako ni Jehova Nisi, ni Jehova Rafa, ni Jehova Jireh. Yaani wewe ni Mungu ndani, roho yako imetoka kwa Mungu, maana yake asili yako ni Mungu, lakini maisha unayoishi hayafanani na ndoto ulizonazo. Kwa nini? Nisikilize kwa makini. Anasema kitabu cha Zaburi 51 na mstari wa 5, mama yangu aliyenizaa amenitunga mimba hatiani. Kumbe mtu anaweza kuzaliwa, lakini ile mimba, namna yake ya kutungwa mimba, akatungwa mimba hatiani. Anatungwaje mimba hatiani? Ukisoma bila Roho Mtakatifu andiko lile, hutaweza kuelewa kipi anasema yule mtu pale. Kuna mambo ambayo kwenye maisha ya kawaida anapitia binafsi yaliyompelekea agundue kwamba namna yake ya kuzaliwa haikuwa sawa. Anasema mama aliyenizaa amenitunga mimba hatiani. Kwa nini anazungumza vile? Maana yake ni hii kwamba mama wakati kabla sijazaliwa, ili nitungwe mimba, mama ilimlazimu anywe dawa za waganga. Ili nitungwe mimba, ilimlazimu mama yangu anywe dawa za waganga. Mama alikosa mtoto kwa muda mrefu. Anasema katika Zaburi pale, mama amenitunga mimba hatiani. Hapo maana yake ni kwamba mama anataka kuzaa mtoto, hapati mtoto, hazai, mimba haitungi, anaumia, anateseka, umri umeenda, hazai, anataka kuzaa lakini hawezi kuzaa.
Kwa nini? Kwa sababu tumbo la mama limefungwa. Kwa hiyo hawezi kuzaa. Anakutana na watu wanamwambia ili uzae lazima uende mahali kwa mganga ukatafute dawa ili uweze kuzaa. Mama kabla ya kwenda kanisani, jambo la kwanza anaanza kuhangaika. Mahangaiko yale yanamfanya mama, jambo la kwanza awatafute waganga wa kienyeji. Kumbuke mganga wa kienyeji, hakuna mganga wa kienyeji anatumia Roho Mtakatifu. Hakuna mganga wa kienyeji anatumia jina la Yesu. Waganga wengi wa kienyeji wana mapepo, wana majini, mashetani. Kwa hiyo yule mama anapokwenda kwa mganga, anakutana na watu wanamwambia ili uzae lazima uende kwa waganga. Mama anakwenda kwa mganga, mganga anamwambia huwezi kuzaa, tumbo lako limechezewa. Jambo la kwanza linalotokea, lazima ananyweshwa dawa, ananyweshwa makombe ili atunge mimba. Jambo la pili, atapigwa chale kwenye tumbo lake la uzazi, atapigwa chale tumboni. Wamama wa namna hiyo ni wengi sana duniani, wengi sana, ambao ili azae lazima apigwe chale za kufa mtu tumboni. Anapigwa chale, ananyweshwa makombe, anapelekwa polini, anaogeshwa njia panda. Lengo ni kwamba azae mtoto. Na kwa vile mama hajazaa kwa muda mrefu, lazima akubali kufata masharti ya mganga. Kwa hiyo atapigwa chale, atanyweshwa makombe, atavuliwa nguo, atalazwa kwenye kaburi, atapelekwa polini. Alafu baadaye sasa yule mtoto anatungwa ndani ya tumbo. Unapotungwa ndani ya tumbo, baadaye unazaliwa. Nisikilize kwa makini, nitakuelezea baadaye kwa nini mama huwa anajikuta amekwenda kwa mganga kwenda kutafuta dawa ili azae. Nitakwambia. Inawezekana sasa hivi naye mzungumzia ni wewe hapo. Matatizo ulio nayo unayopitia ni makubwa sana kiasi kwamba umewaelezea wahubiri wengi na hawajaweza kukusaidia. Msikilize mkalimani aliyewekwa mbele yako. Anaponena Bwana anafungua vifungo ulivyo navyo. Sema amen. Okay. Anakwenda kwa mganga, anachanjwa chale. Alafu zile chale anavochanjwa chale tumboni, wanafanyishwa maagano mengi sana. Yule mtoto baadaye anatungwa mimba. Unamkuta mama anakwambia nilikwenda kwa mtaalamu fulani, baadaye nikafanywa dawa. Hawezi kukuelezea process zilizofanyiwa. Atakwambia nilifanyiwa dawa kwa mganga, lakini baadaye sasa nikawa Mungu amenisaidia, nimetunga mimba. Nilitunga mimba, baadaye nikawa nimezaa mtoto. Hujawahi kuwasikia wale wazazi anakuambia, wewe mtoto wewe, katika kukuzaa ulinitesa sana, haikuwa kawaida mpaka wewe kuzaliwa. Maana yake mama aliyekuzaa anafahamu ni njia gani alitumia mpaka wewe uzaliwe. Kwa hiyo anajua, maana yake ni kwamba nimekwenda kwa waganga, nimekunywa dawa sana, nimechanjwa chale, nimekwenda kwenye makaburi, nimefanya maagano, ndio umetokea. Kwa hiyo wewe sasa unajikuta umekwisha kuzaliwa, umetungwa mimba alafu unazaliwa. Pale Zaburi 51 na mlango wangapi? Wa 5, anasema mama yangu alinitunga mimba hatiani. Ukumbuke hamlalamiki Mungu hapa wala hamlalamiki baba yake mzazi, anamlalamikia mama aliyefanyaje? Aliyemzaa. Anasema mama amenitunga mimba hatiani. Mpaka anasema vile, maana yake huyu ni mtu mzima tayari. Kuna vitu anapitia ni kana kwamba anapita kwenye tanuru la moto. Alafu anakuja kugundua taabu aliyo nayo haianzii ukubwani, imeanzia kwenye mimba, imeanzia tumboni. Kuna mtu ananisikiliza ninachokisema hapa?
Anasema mama amenitunga mimba hatiani. Maanake anamshtaki mama yake. Soma tena hapo. Soma hapo. Anamshtaki mama yake. Anasema mama amenitunga mimba hatiani. Hamlalamikii Mungu wala baba, analalamikia mama. Mama amenitunga mimba hatiani. Zaburi. Yes. Tazama mimi nalitungwa mimba katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mwangalie jirani yako, muulize, wewe ulipozaliwa mama yako hakunywa dawa, hakupigwa chale? Mwangalie, mwambie isije kawa ndio maana leo unafuatwa na mapepo sana. Wanasema wa kwetu huyu. Yasikize maneno yangu, ukimwona mtu anachukia nipendi, maana yake yeye mwenyewe anahusika. Nakuja hapo. Yes. Okay. Nisikilize vizuri. Ungesoma wewe hilo andiko ungelitafsiri tofauti. Lakini anasema mama amemtunga mimba hatiani. Maana yake kuna mambo, kuna vitu, kuna misukosuko fulani anapitia huyu mtu. Amegundua matatizo alionayo sio kwa sababu ya dhambi anazofanya, ila ni kwa sababu mama yake amemtunga mimba katika hali ya uovu. Okay. Mama anatafuta mtoto, inamlazimu aende kwa waganga wa kienyeji. Ukumbuke watu wengi wanapopata matatizo duniani, jambo la kwanza, mjumbe wa kwanza anayetokea kwenye maisha yako lazima akupeleke kwa waganga ili ufanyiwe dawa. Na ukifuatilia asilimia kubwa watu wengi ambao wamekuja kanisani ili kutafuta msaada wa kimungu, lazima kwanza walipita kwa waganga kwanza. Yaliposhindikana wakaja kanisani. Kwa hiyo wamekuwa washirika wa waganga kwanza, ndipo wakawa washirika wa Bwana wa Yesu kanisani. Kwa hiyo nakuta vifungo vile vinakuwa mara mbili. Okay. Anakwenda kwa waganga, anachanjwa chale, ananyweshwa makombe, yanafanyika matambiko, mama anapelekwa polini. Kuna wanawake wengine wanapelekwa kwenye makaburi, analazwa kwenye kaburi la mwanamke mzee ama mwanaume mzee ama kwenye kaburi la mtu fulani ambao limetitia. Wanafanyishwa maagano ya ajabu kweli. Alafu yule mama baadaye sasa ndipo anakuja kujikuta sasa ametunga mimba. Anakwambia yule mganga, nilipokwenda alinisaidia nikapata mtoto nikawa nimezaa. Fuatilia mwanamke yeyote duniani ambaye amezaa mtoto, kabla hajamzaa yule mtoto amepita kwa waganga, amefanya maagano. Angalia mwanaye aliyemzaa, yule mwanaye ana tabia za ajabu sana. Yule mwanao lazima atumikie falme za giza. Yule mwanao lazima afuatiliwe na mamlaka za giza. Kwa nini? Kwa sababu wale wanajua yule mtoto ametoka kwenye ufalme wao. Halo? Ukizaliwa kwenye ile hali, kuna vitu havitakwenda, kuna vitu havitakuwa, biashara itakataa, zile pepo zitaamua zinataka huyu binti awe kahaba. Yaani kwamba upate fedha kwa njia ya ukahaba. Ili uweze kufanikiwa lazima ufanye ukahaba. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe jambazi kwanza. Wale wanaitwa watoto wa dawa, watoto waliozaliwa kwa dawa. Mama ndiye mwenye siri ya mwanaye. Okay, sikiliza, inakuwaje? Kwa hiyo huyu mtoto anapozaliwa sasa anakuwa mtoto wa maajabu. Utasikia ana akili nyingi, alafu kama anaweuka hivi anakuwa na ukichaa, ama akizaliwa anakuwa zuzu, mwingine anakuwa zombi.
Mwingine anakuwa zezeta, mwingine anakuwa na akili za kawaida, lakini matatizo yake hayaishi. Mwingine lazima awe mchawi, mwingine lazima awe mganga, mwingine lazima ajiunge Freemason. Lazima. Kwa nini? Kwa sababu kule ndiyo nyumbani kwao.